Ni mara nyingine tena mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya NK New King for Computer Training, tunakutana. Somo ni hili hapo, namna gani unaweza kuzuia virusi wasishambulie kompyuta yako. Namna gani unaweza kuzuia virusi vya kompyuta visishambulie mafaili yako. Hiki ndio kichwa cha habari sahihi. Inatokea sometime kompyuta yako inakuwa na wadudu, mafaili yako muhimu unapoyatafuta unakuta yameliwa au hayapo, yamepotea. Sasa namna gani unaweza ukayahifadhi mafaili haya ambayo ni muhimu kwako yasiliwe na wadudu? Kipindi hiko tujue kuwa kompyuta yako haina antivirus. Okay, tukianza na somo hili, kwanza kabisa tutataka tujue ni nini virus. Hilo ndo swali. Kirusi kama unavyosikia katika mitandao ni msasaa na virusi wengine. Kazi ya kirusi ni hiyo hiyo. Kirusi anaangamiza, si rafiki, ni mbaya. Hatuongelei bakteria ambao tunawatoa, kuna wazuri kuna wabaya. Tunaongelea kirusi ambaye kikawaida karibia wote ni wabaya. Huyu ni kirusi. Sasa je, kirusi ambaye yupo kwenye kompyuta ndio kirusi ambaye tunamsikia sisi huku nje? Hili ndio swali ambalo wengi huenda ikawa linawaumiza wanaposikia kompyuta yangu ina virusi, kompyuta yako ina virusi, unahitajika uwe na antivirus ili kupambana na virusi. Au hivi mbona kama sielewi? Okay, tutakupa jibu. Katika kompyuta, kwanza watengenezaji wa kompyuta ni wanadamu, sisahau, hivyo wamechukua mfano wa vitu vingi kutoka katika ulimwengu wanaoishi. Hata kompyuta yenyewe ukiifuatilia sana ni mfano wa kitu ambacho wewe unakiishi. Lengo la kompyuta ni kwenda sambamba na akili. Hata baadaye wanatarajia hii kompyuta ifanye kazi ambazo akili inafanya, pamoja kuwa uchunguzi baadaye umeonekana mwanadamu hataweza kuifikia akili au kutengeneza kitu ambacho kitafikia uwezo wa akili, kwa sababu ni mkubwa zaidi. Lakini fikra ndio iko hapo. Katika ulimwengu wa kawaida kuna mtu ana afya na kuna mtu anaumwa, na sababu za maradhi zipo nyingi. Katika hizo kuna virusi. Kirusi kinakuja kinaharibu mfumo kamili ambao umetimia wa afya yako na kukufanya umwe kwa kuparaganyisha mambo. Na ndio hivyo hivyo wakatengeneza kirusi katika kompyuta. Hivyo kirusi katika kompyuta ni nini? Kirusi wa kompyuta ni programu ambazo zimetengenezwa zikiwa zina lengo la kuharibu program au vitu au mafaili ambayo ni sahihi katika ulimwengu wa kibinadamu, manake ana afya. Kama unavyoona kirusi, Mwenyezi Mungu Subhana, Mwenyezi Mungu mtukufu amemuumba kirusi kufanyaje? Ili kukuletea matatizo na kukuingiza katika majaribio kiafya. Na wao wakatengeneza virusi kwenye kompyuta ili kukuletea matatizo wewe na kukuingiza kwenye majaribio katika upande wa kuhifadhi data zako. Huyo ndio kirusi. Kwa hiyo kirusi ni program kama unavyoona program zingine. Una QQ player ambayo inafanya kazi ya kuchezesha muziki, una players na kusudia unachezesha sauti mbalimbali, na unatazama mavideo, mafilamu na mapicha manini kwa kupitia e-players, hizi player. Una Microsoft Word ambayo unaitumia kwenye kuandikia. Hii ni program nzuri ambayo inakuletea wewe manufaa. Lakini hapo hapo kuna program ambazo ni mbaya, kazi yake ni kwamba zikiingia ndani ya kompyuta zinazuia baadhi ya program kutofanya kazi. Tukisema kompyuta yote ni mwili mmoja, maana yake hizi programs zilizokuwa ndani sasa na mitambo ambayo wewe unaimiliki ndani ya mwili wako. Kuna mtambo wa umeng'enyaji chakula, kuna mtambo wa hewa na kuna mitambo mingine mingi ambayo inatumika, inafika 7, inakufanya wewe uendelee kudumu kila siku na kudunda. Na kwenye kompyuta kuna mitambo mbalimbali ambayo inafanya kompyuta iendelee kudunda. Sasa kirusi kinapotengenezwa kinakuja kuvamia na kuathiri moja ya mitambo ambayo ipo ndani ya kompyuta, na hapa tunakusudia hizi program ambazo tunazitumia. Kirusi anatengenezwa vipi? Inakuwa ni hivi, mtengenezaji anakaa chini, anasema, anatengeneza, anaweka code ndani ya program fulani, anatengeneza program. Program hii kazi yake itakuwa labda kufuta mafaili yote ya Word yaliyokuwepo ndani ya kompyuta. Kwa anatengeneza program, anaweka code ndani ya program, anaiambia ukiingia ndani ya kompyuta ile tafuta faili lolote la Word na lifutie huko. Kirusi mwingine ataambiwa nenda katafute faili lolote la program ambayo inaitwa program au software, litupie huko. Hapa tuna maana gani? Maana yake kabla tujaelezea kirusi tunamkinga vipi au tunajikinga vipi kirusi atushambulie asishambulie mafaili yetu pasina kutumia antivirus, tunatakiwa kwanza tujue vipi kompyuta au vipi huyu kirusi anajua kama faili hili ni Word nilifute, nimeambiwa nilifute, na faili hili ni software natakiwa nilifute, labda na faili hili hii ni picha, acha niache. Au kuna baadhi ya virusi pia wamekuja hivi karibuni wanaandika katika picha I'm sorry, I'm sorry, yani anakwambia samani, yani pole, samani. Kaandika neno hilo katika hiyo picha ambayo wewe umeiweka ndani ya kompyuta yako. Huyo ni kirusi. Sasa huyo anajuaje kama hii ni picha mpaka anaandika I'm sorry my friend? Yani vipi? Ni hivi, katika kompyuta yako kuna code ambazo imepewa kompyuta Windows kutambua mafaili mbalimbali. Kivipi? Yaani kila faili ambalo unalitumia lina kodi yake maalum. Lina alama ambayo inatumika kutambulisha kuwa faili hili kwa alama hii ni faili fulani. Hizo alama zinaitwa extensions. Extension. Kwa hiyo kirusi anatumia extension mbalimbali kutambua mafaili na kutofautisha kati ya faili na faili, kutofautisha kati ya picha na video, kutofautisha kati ya music na vitu vingine. Na hii sio kirusi ndio maana anafanya hivyo, bali kompyuta yako ndio inafanya hivyo kupitia amri ya kirusi. Kirusi anakuja ndani ya kompyuta, anaiambia kompyuta faili lolote ambalo ni sauti, hebu litafunie, lifute huko. Kompyuta inaenda inafuta. Anaambia kompyuta yako faili lolote ambalo ni program, hebu litafunie huko. Anaenda kompyuta inaenda inalitafunia, au anaambia lifiche, analificha. Na hii ndio inatokea katika program, katika kompyuta ambazo zina wadudu wa kuficha au ina virus wanaitwa shortcut virus, ambao shortcut virus wao huwa wanaficha mafaili yale ya asili ya original. Sasa kitu cha mwanzo kabisa tuangalie extension ni nini na inakuwaje. Mimi naipata wapi kuiona? Mimi nitafungua notepad hapa ili tuione what is extension, au nitatumia Microsoft Word, ambapo nikitumia programu yangu hii ambayo nimetengeneza mimi mwenyewe inaitwa Stationery Key, ambayo inaniwezesha kufungua program za Microsoft Office kwa shortcut. Nitafungua Microsoft Word kwa kubonyeza Ctrl Alt W. Nitasubiri Microsoft Word ifunguke hapo. Imefunguka, nataka tuandike sasa is extension zinakuwaje. Kompyuta yako tumesema inasoma vitu kupitia alama ambazo zipo katika hayo mafaili. Sasa alama hizo ni alama gani? Kwa mfano mafaili ya sauti. Mafaili ya sauti alama zake ni yapo aina nyingi. .mp3, kuna .wav, kuna .mp2 pia inaingia katika sauti, kuna .amr, kuna .ogg. Mafaili mengi, aina zipo nyingi, lakini zote ni sauti. Tutaandika hapa NK na kadhalika. Tuje labda kwenye video. Video alama zake zinatumika, alama ambazo zinatumika katika video ni .mp4. Mimi naanza na zile ambazo zinajulikana sana, .wmv, na hili ni faili la Microsoft. Kuna .3gp, hilo nalo ni faili la video ambalo ni dogo, tulikuwa tunatumia zamani, sasa hivi lipo, lakini special kwa ajili ya simu. Kwenye kompyuta hautoliona vizuri. Kuna .avi, kuna .flv na kadhalika, na yenye pia hapo mengi. Tuje kwenye katika mafaili ya hiyo ni sauti. Twende kwenye picha kwa mfano. Kwenye picha Kuna hizi ni extensions na kutajia alama ambazo kompyuta ikiziona inajua hii ni sauti, hii ni video, hii ni nini. Picha, kwenye picha kuna dot JPG kama tulivyosema, sisi tuna zile ambazo zinajulikana au JPG dot, kuna PNG ambayo ni picha ambazo zinakuwa mara nyingi hazina background, bali sio lazima, lakini sio lazima kuwa not background, hazina background ili ziwe PNG. Inawezekana ikawa picha in a background na ikawa bado ni PNG, kwa sababu PNG ni picha ambayo quality yake ni kubwa. Katika sauti ni sawa na .wav, ni sauti yenye quality kubwa. Katika video ni sawa na WMV, ni video ambayo quality yake ni kubwa, yani ni video kubwa ambayo unaweza ukaedit ukaigeuza geuza. MP4 ipo quality. Mwingine anataka kuniambia mbona MP4 najua si ni kubwa. Ya MP4 ni kubwa, tupingi, ila tunakusudia katika kucheza nayo, mara nyingi tukicheza na MP4 tutaipunguza quality tofauti tunapocheza na WMV. Kwa .png kuna dot, kuna bitmap. Hii pia ni picha ambayo utaikuta hata katika PhotoShop. Kuna bitmap there ipo. Unapofungua PhotoShop utakuta kuna bitmap. Hizi ni picha maalum ambazo zinatumika katika kazi mbalimbali, lakini pia ni picha, yani tunasema ni picha hapa, tunaongelea picha kama picha kiujumla. Tuna hii nini nini. Okay, tena labda kwenye software. Software ambazo zinaingia humu, software zipo aina mbili. Kuna software kwa ajili ya kompyuta na kuna software kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya simu. Sisi tunaongelea kompyuta. Kwenye simu anaita APK, hizo ni application nakusudia. Zinaitwa .apk. Ukiona APK maana yake hiyo ni application ya simu, hauwezi ukaifungua kwenye kompyuta. Maana yake nikisema kama simu faili yake ni .apk, hii ina maana gani? Ina maana mtu asije akaniambia bwana, kompyuta yangu mimi ina virusi, nikiweka kwenye simu yangu itakuwaje? Au simu yangu nikiingiza, nikichukua vitu kwenye kompyuta niingiza kwenye simu inakuwaje? Maana mwingine kuna kesi zinaanzishwa, mtu anakuja na simu anaweka kwenye kompyuta, simu yake sijui imeanza kuzima kuwaka, kompyuta imegundulika ina wadudu, anamshambulia mwenye kompyuta, umeniharibia simu yangu. No, hakuna mahusiano. Simu inatumia APK katika upande wa programs, kompyuta inatumia .exe. Kwa hata usomaji wa code ni tofauti kati ya simu na kompyuta, zinatofautiana kabisa. Usipate tabu. Tafuta antivirus za simu, kuna antivirus zake. Tafuta antivirus za kompyuta, kuna antivirus zake. Maanake kirusi ambaye anaingia kwa kweli kwenye simu sio kirusi ambaye anaingia kwenye kompyuta, na kirusi ambaye anaingia kwenye kompyuta sio anaingia wapi? Kwenye simu. Hata kwenye wanadamu kuna baadhi ya magonjwa ambayo anakuta wanyama, wewe hayakukuti. Sidhani katika wanadamu kama kuna mtu anaumwa mdondo. Huu ni ugonjwa wa kuku. Okay, pamoja kwa kuku tunaishi nao kila siku. Toi, sisi tupo kwenye kompyuta kama tulivyosema, tuandika .exe .exe tunaita. Kwa ukisikia .exe, unajua nakusudia ni file nini? Hiyo ni software au program jina lingine. Na kuna .msi. Haya ni mafaili ambayo yanatumika katika kutengenezea program katika computer software. Kuna software zipo hivyo .exe na kuna software zinaitwa MSI. Sisi hatupo hapa kuongelea mafaili yote, tunaongelea baadhi, kwa sababu kuna mafaili ambayo yapo tunasema zipped files, yenyewe pia yana mwisho yake. Sisi hatupo huko, sisi tupo katika mafaili ambayo tunatumia ndani ya kompyuta directly, sio yale ambayo yameandaliwa .iso sijui nini, hatupo huko. Kwa software inaishia hivyo .exe. Nadhani mpaka hapo tumeongelea vile vitu vikubwa ambavyo vipo katika kompyuta. Okay, kirusi anakujaje hapo? Kwa vitu hivi kompyuta inapoona faili imeishia .mp3 inajua hii ni sauti. Kinachofuata ni nini? Unapoifungua lile faili, unapolibonyeza mara mbili, kompyuta automatically inakufungulia lile faili kwa program ambayo imetengenezwa kwa kufungulia faili lile. Kwa nitafungua player .mp4, kompyuta ikiona faili hili itajua kabisa hii ni video. Hivyo unapoligonga mara mbili automatically kompyuta inakuchagulia program ambayo inatumika kufungulia mavideo kwenye kompyuta yako. Kama hamna, atakwambia hamna program ya kufungulia. JPG unapofungua hivyo hivyo kompyuta automatically itakufungulia kwa kupitia Windows Image au Photo Viewer, ambapo anakusudia ni program ambayo inafanya kazi ya kufungulia picha mbalimbali katika kompyuta yako. Kwa hiyo PNG, iwe bitmap, zote hizo ni picha. Na .exe unapobonyeza, basi kompyuta inafungua .exe kwa kupitia Windows Installer, program ambayo inafanya kazi ya kushusha, kutoa mafaili kuwa ndani ya installer, ndani ya setup, kuingiza katika sehemu husika. Kwa hivyo ndo kompyuta inajua. Ina maana nini? Kirusi anapokuja anapewa command, ingia ndani ya kompyuta, tafuta faili lolote ambalo limeishia MP3 lifute. Kwa akifika atatafuta, ataambia kompyuta, bwana nitafutie mafaili yote ambayo yapo kwenye MP3, kwa sababu kompyuta ndio mwenye ulimwengu. Inawezekana ukaja huko haujulikani umetokea wapi from nowhere, alafu unakuja hapo unaanza kutafuta vitu ndani ya chumba changu mimi au ndani ya nyumba yangu mimi, huwezi ukapata kitu sababu mimi ndio mmiliki. Kwa kompyuta inapewa command kupitia ile kirusi, kompyuta yenyewe ndio inatafuta hayo mafaili. Okay. Kwa tumeona hivyo ndio kompyuta inajua. Kwa inaenda labda .mp3 futa, inaenda inafuta, .mp4 futa, inaenda inafuta, .jpg futa, inafuta picha zote. Au andika katika, ukiona faili imeandikwa .jpg, andika I'm sorry, ndio anakuandikia I'm sorry. Katika baadhi ya kompyuta ambazo zina wadudu wamezidi, kuna wadudu anaingia anaitwa I'm sorry, anaandika kwenye picha hivyo. Acha tuziangalie hizi extension katika mafaili ya asili yanakuwaje. Ili nione extension, fungua folder lolote, nenda organize, nenda folder and search options. Mimi natumia hii ni Windows 7, katika Windows 8, katika Windows 10 pia utakuta katika sehemu imeandikwa view. Katika view huko tafuta folder options, search katika Google kama upata, andika nataka folder option. Tulimesema mwanzoni kuwa siku zote tunasema kuwa tofauti kati ya hizi Windows ni mbele. Mapinduzi yametokea katika Windows 7 kutoka XP. Kuanzia Windows 7 kwenda mbele, Windows zote zinatofautiana mbele tu, mule ndani kila kitu ni kile kile. Manake hii folder option unaiona hapa ndio hiyo hiyo ambayo ipo kwenye nini? Ndio hiyo hiyo ambayo ipo kwenye Windows 10 na ndio hiyo hiyo ambayo ipo kwenye Windows 8. Kwa faida tu, ukitikisa hivi ni sawasawa na minimize. Kutikisa hivi mbele ya faili ambayo limefunguliwa ni sawasawa na minimize. Kwa hiyo usije ukashangaa siku umetikisa unaona kitu kimeshuka chini au kimepanda. Unaona kuna kitu kinapanda kinashuka, kwa sababu nikifanya hivi sawasawa na kuminimize. Okay. Na minimize kitu ambacho kimefunguliwa nyuma yake. Okay. Nikija hapa katika folder option, njoo kwenye view, shuka chini kabisa, mwambie katika sehemu imeandikwa hide extensions for non file types, toa itiki. Mimi nitatoa, bonyeza okay. Sasa hivi nikienda sehemu ya picture kwa mfano, mtakuta kuna mafaili yamezidi, kuna vitu vimezidi katika kila file. Nitakuza. Unaona kuna neno limeandikwa .jpg, .jpg, tumeona .ini, .jpg. Kwa is .jpg hizi ni alama za picha ambapo nikifungua faili hili moja kwa moja litaenda kwenye nini? Kwenye picha. Sasa kirusi ana uwezo wa kuja karibu faili hilo kwa kufuta hiyo .jpg akaandika kitu chochote. Hii ina maana hivi, kompyuta ishaambiwa ukiwa .jpg hiyo ni picha ifungue kwa program ya picha. Maana kama ataona sio .jpg au akaona mp4 kwake atajua hii ni video na ataifungua kwenye nini? Kwenye program ya kufungulia video. Hebu tujaribu kwa mfano wa kubadilisha haya mafaili kwa kupitia manual, ya kupitia mkono sisi wenyewe pasina hata kutumia kompyuta, ili tuangalie tunaweza kuyaharibu. Okay, tufanye hii ni picha ya huyu mdudu hapo. Mimi naibadilisha jina, hii imeandikwa .jpg. Angalia jina, usishughulike nao, shughulika baada ya neno dot, baada ya hiyo kinukta jpg ndio mwisho, kuanzia .jpg ndio mwisho. Kwa shughulika maneno yaliyokuja baada ya neno dot. Hapo inaandikwa jpg. Mimi nikiandika mp4, maana yake hapa naiambia kompyuta kuwa hii ni video. Yes, ataniuliza swali. Umeona imechange, imeandikwa mp4. Hii ni alama ya video. Nikiplay hivi sasa itafunguka kwenye player. Si umeona imefunguka kwenye, hii ni player video, sio kuonyeshea mapicha. Na hata player yenyewe imeshindwa kuplay kwa sababu hiyo iliyokuwa humo ndani haina kodi ya video. Hii sio video, hii ni picha. Bali mimi nimeibadilishia kompyuta nikaiambia hili faili ni kana kwamba video, la kwa sio video, kwa maana nimeiongopea kompyuta. Sasa faili kama hili kulifungua, maana yake hapo unakuwa umeliharibu. Ili ulifungua lazima ulijue ni faili gani, right click, ubonyeze kwa program ambayo inatumika kufungulia faili hili. Kwa hiyo mimi hapa ili nirudishe picha iwe sawa, nita right click, nita rename. Hapa mimi nafanya rename, natoa neno MP4, naandika JPG kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi nikifanya yes, picha itarudi. Umeona? Maana yake hapa niliharibu kwa muda. Ndio hivyo hivyo hata nikienda katika video kwa mfano, mimi nitakuja kwenye video pap, nikiingia katika symbol, hii ni video nikiplay hapa hivi sasa, angalia, nifungua kupitia Windows Media Player. Unaona hii ni video imecheza hapa, inacheza, na hii ni Windows Media Player. Nitaifunga sasa hivi, nitabadilisha ili neno .wmv, nitafanya kinyume, nitafanya JPG kama nilivyotengeneza kule. Nikifanya yes, umeona imekuwa picha. Nikifungua sasa hivi kompyuta itaniambia hiyo picha ambayo umefungua haiwezekani kuonekana hapa kwa sababu ima ni ndogo au kuna vitu vimekosekana. Hamna kitu kosekana, bali nimebadilisha alama ambazo kompyuta inajua alama hizi ndio zinatumika kwenye vitu fulani. Sasa vipi nalinda mafaili yangu yasiibiwe? Nitarudisha faili kama ilivyokuwa, nitabonyeza .wmv. Hii inamaanisha nini? WMV tumesema ni alama ya video, lakini pia MP4 ni alama ya video. Maana yake hata kama mimi nitafanya ni MP4 itafanya kazi. MP4 ita play kwa sababu yote ni alama ya video. Umeona nikifungua hapa ita play. Tatizo lilokuwepo hapa ni tatizo tu la hii play ambayo mimi nitumia hivi sasa. Maana kama nita right click nikafanya open with, nikaambia ifungue kupitia Windows Media Player, ita play. Kwa sababu nini? Kwa sababu hii ni video kama video zingine. Umeona? Ime play. Kwa mimi nitakuja nitairudisha faili kama ilivyokuwa, nitaandika WMV. Yes. Okay. Sasa ili mimi niweze kuhifadhi hizi data zangu zisiharibike, maanake fikra hii ndio inatumika mpaka kwenye program, kwa sababu data muhimu ni program na mafaili mengine ya kuandika. Words, yani uandishi, vitu ambavyo vimeandika, ndio document ambazo ndio muhimu. Kwa mfano mimi na program zangu hapa, nitakuja katika sehemu ya program. Hizi ni program zetu. Angalia hapa kuna hii program inaitwa Advanced. Mimi labda nataka niharibu. Hii ni program, nikibonyeza nitafungua Windows Installer ili kuishusha. Isubirie. Umeona? Maana hii ni Windows Installer, nikisema okay itakuja wizard. Okay. Unaonaje tukibadilisha neno .exe tukafanya kitu kingine? Mimi nikabadilisha .exe nikaandika labda .mp3. Itakuwa nini? Haitakuwa tena ni setup, itakuwa ni MP3. Hata hapa imeandikwa file type MP3. Maana sasa hivi nikifungua itafungua kwenye nini? QQ Player. Wakati ni program, kitu ambacho kitapelekea kushindwa kuplay. Sasa ili nirudishe, nitabonyeza tena, nitaandika .exe. X. Yes. Program imerudi. Sasa hivi nikifungua itafanyaje? Itafungua installer kama kawaida na itaanza kushusha na wizard hapo. Sasa ili kuzuia mafaili yako yasiibiwe, yasiliwe na wadudu akapotea, pia tunatumia fikra hii. Tunaiambia kompyuta badilisha, ili tunabadilishia kompyuta, tunalibadilisha faili husika alama yake ya mwisho, ili kompyuta isijue ili ni faili gani, ili yule kirusi anapokuja ndani ya kompyuta akamwambia bwana, faili yote ambayo ni picha, hebu niandikie I'm sorry kwa mfano, anashindwa kuandika kwa sababu hatoliona faili hilo la picha. Kwa mfano picha ya hapa nataka iandikwe I'm sorry, nataka kuandika hapa I'm sorry. Mimi nitaambia, nitachange jina, nitaandika jina langu mimi. Kwa mfano jina langu mimi Muharram, nitaandika Muharram. Nitabonyeza pembeni, yes. Angalia ilivyokuja. Maana yake hii ni picha, lakini nimebadilisha extension yake, kompyuta imeshindwa kujua kama hii ni picha. Na hata sasa hivi nikitaka kuifungua itaniambia bwana, sisi Windows can't open this file. Windows imeshindwa kufungua hilo faili kwa sababu hatulielewi ni faili gani, kwa sababu nimebadilisha alama ambazo zinatumika kwenye kompyuta. Hapa inakuwa mimi nimeweza kudhibiti faili hili, kubadilisha hapa sio kuzuia kompyuta tu kulifungua, bali pia nazuia virus kushambulia ili program, kwa sababu virus inatoa kama ndio kwenye kompyuta, kompyuta inatekeleza. Kwa hiyo inakuwaje? Virus akija hapa akimwambia bwana niandikie picha zote I'm sorry, ataandika kwa sababu alama iliyoweka ni kwamba ni picha iwe .jpg kama alivyotumia hapo. Kitu chochote ambacho kimeandikwa .jpg, .jpg, .png, .bitmap niandikie I'm sorry. Kwa Kwa ataandika msori hapa kwenye hizi picha zote. Akija hapa atakuta imeandikwa .muharram, kwa hatuandika kwa sababu sio .jpg. Sisi tumepata picha. Kwa ili ni save mafaili yangu yasiharibike, ni kwamba mimi nitaenda sehemu ambapo nitaenda katika faili husika, nitabadilisha extension yake. Usisahau, ili ufike katika kuziona extension zote lazima kwanza uende organize, uende katika folder option hapa katika view, utoe tick katika sehemu inaandikwa hide extensions for non file types. Kwa nini? Kwa sababu kikawaida hizo extensions zinafutwa ili mtumiaji wa kawaida asiyejua asije karibu mafaili akaanza kujiona kompyuta yake mbovu, kumbe yeye mwenyewe karibu haribu mafaili. Na unapoandika jina unakuwa unabadilisha jina tu dot kitu gani sijui, inakuwa imefichwa, hauwezi wewe ukabadilisha mpaka uondoshe hii alama hapa. Kwa hiyo njoo hapo ondosha hii alama, ukishaondosha njoo katika faili ambayo nataka kulificha. Labda mimi nataka nilihifadhi, nataka kulizuia wadudu wasilishambulie, labda faili labda nina program ya Adobe, ni program muhimu hii, ni PhotoShop. Sasa akija kirusi akafanya mambo yake ajabu ajabu, ataniharibia. Hii ni .exe, hili ni faili kubwa, faili muhimu, hii ni PhotoShop. Sasa nikiacha hivi atakuja kirusi ataniharibia setup yangu. Mimi nitachokifanya ni kwamba nitafungua, nita right click, nitabonyeza dot com, mfano nitaandika hapa dot muharram, nitaweka pembeni. Hatolishambulia ile faili kirusi kwa sababu akija atatoa kama nitafutie faili lote .exe lifute, kompyuta ikitafuta itaona setup.muharram. Kwa hatojua, hatosema kama hii ni program kwa sababu .muharram ndo nini, hajawahi kuambiwa kuna kitu kinaitwa muharram. Nadhani tumepata picha, na hapo nazuia vitu vingi. Kuna baadhi ya matatizo yanatokana na virusi pia, sio kwa sababu tu ya kuficha. Kuna wengine baadhi ya virusi wanapokuja katika kompyuta wanaongeza herufi. Umeona hii imeandikwa gsetup.exe. Hii ni herufi imeongezwa na kirusi, halafu yeye katengeneza setup ya uongo chini kaiandike setup.exe. Mimi nikifungua, maana yake nikitoa kama ndio kufungua hii, nitafungua hii hapa ambayo hii ni ya kirusi, sio kweli, ni kirusi ndio katengeneza hii, ambapo ndani haina kodi ambayo inaunganisha mafaili haya yote. Kitu ambacho kinapelekea mimi wakati nafuta nashusha faili hili, kompyuta itaniambia bwana, hatuioni setup. Utashangaa vipi hauioni setup wakati mimi nimefungua setup? No. Uliofungua wewe sio setup, ili ni faili la kirusi kaitengeneza, setup yenyewe ni hapa. Nitajuaje? Faili la kirusi mara nyingi inakuwa KB 500 sijui na ngapi, inaanzia 500 kwenda mbele. 500 tu, alizidi kafika 1000. Faili lenyewe utakuta namba zake nyingi. Mfano kama hii hapa ni KB ngapi? Ni MB 2, lakini hapa ni KB 500. Kwa faili la kirusi ni KB 500 na kwa ndogo. Okay, unachotakiwa kufanya nini? Futa ili lifuta sababu ni kirusi sio. Alafu toa EG. Kwa EG kaongeza. Sasa kwa mfano mimi nikija hapa nikabadilisha hiyo extension, maana yake kirusi akija hapa ili afanye mambo yake hayo atoe copy, kwa sababu achoambiwa ni kwamba ukifika kwenye kompyuta toa copy setup husika, chukua jina lake. Yani chukua, sio utoe copy, yani wewe jibadilishe kuwa na jina sahihi lile lile la program husika, alafu ile program husika iongezee herufi ili yule mhusika anapomiza setup isifike kwenye program husika, ifike kwenye jina lako wewe. Sasa ili uzuie, na hapa kanuni inayotumika ni hiyo hiyo setup.exe. Yeye anachoangalia ni neno .exe, angalia jina lako ile la huko nyuma, si setup si nani, angalia si PhotoShop, Adobe, angalia hivyo vitu. Kwa sababu program zipo nyingi, atajuaje majina ya watu wote ambao wanatengeneza program duniani? Kuna mabilioni ya maprogram. Kwa hiyo anachoangalia ni .exe, ndio kitu cha msingi. Kwa somo letu leo tumesoma namna gani nazuia mafaili yangu yasishambuliwe kwa kirusi, na tumeona kuwa ili nifanye hivyo natakiwa niambie kompyuta kuwa faili hili sio hilo ambalo unalijua wewe, ili kirusi anapokuja kumpa command nitafunie faili fulani ashindwe kulitafuna faili ile kwa sababu ataliona sio lile ambalo analijua yeye. Sijui tumeelewana hapo nadhani. Kama bado hujaelewa somo mpaka hivi sasa, comment hapo chini. Endelea kuwa karibu nasi kwa sababu tuna masomo tunatoa na tuna ofa tunazitoa. Hivi sasa tuna somo la publish ambalo tutalisoma Jumamosi inayokuja, na somo lile linazungumzia namna gani unaweza kutengeneza makalenda, ma business card na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na mambo ya designing. Katika somo hili tutakufundisha namna gani unatengeneza pia vipeperushi mbalimbali ili kuweza kujikuza wewe mwenyewe na kujisambaza. Lakini pia kupitia makalenda unaweza ukajiajiri. Unahitaji comment namba yako hapo chini, usichelewe. Ikifika tarehe hiyo ya Jumamosi, maana yake somo limepita. Angalia tarehe ni Jumamosi inayokuja. Maana yake leo sisi tupo katika tarehe 17 mpaka Jumamosi ya tarehe 20 tutakuwa somo linaanza. Kwa hiyo hapo mwisho wa usajili Ni tarehe 19. Video hii imekufika wewe siku zaidi ya hapo, manake tushafunga somo hili lishapita. Endelea kufuatia video zetu kwa sababu kila siku tunatoa ofa mbalimbali katika video zetu. Huu ni mwezi wa 6 mwaka 2020, ili usije kaniambia tarehe 20 ya mwezi gani. NK New King for Computer Training, tupo hapa kukufanya wewe ambaye unazungumza lugha ya Kiswahili kuwa more than professional katika masomo au katika ulimwengu wa IT. Asanteni.